Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Everyone, so I'm here to let you guys know that nimekaa nyumbani for like a month and something, like mwezi na kitu. I learned a lot.
E bwana, mwana HAS_BILLION, of course tumezoea sana kuona kwenye mitandao ya kijamii Diva the Boss akiwa anaonyesha karibia kila jambo ambalo limekuwa likiendelea kwenye maisha yake, na kama mnakumbuka, kwa mara ya kwanza tunatambua kwamba Diva amejiondoa ndani ya Clouds ni kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo aliweza kuandika ujumbe mkubwa sana, mkubwa sana, mrefu pia kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram, especially kwenye upande wa Insta story. Na hapo karibia kila mwana HAS_BILLION aliweza kuipata airtime ya kuweza kutambua ya kuwa Diva tena hayuko chini ya usimamizi wa Clouds, na akawa ameconfirm hivyo. Lakini pia kila inapoitwa leo amekuwa akitumia akaunti yake hiyo ya Instagram kuweza kuthibitishia Watanzania kwamba hayupo tena chini ya usimamizi wa Clouds, kwa sababu mpaka kwenye bio ambayo kila mfanyakazi wa Clouds ni lazima aweze kuitumia kwa kuandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba huyu anafanya kazi sehemu fulani hivi. Ukipata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti mbalimbali za wafanyakazi wa Clouds, unaweza ukakutana nao kila mmoja akiwa ametoa kitu ambacho ni kitu sahihi kinachoonyesha kwamba hii ni taarifa sahihi maalum kabisa kwa ajili ya wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi chini ya usimamizi ule ambao tunaoita wa CMG. Leo kwenye akaunti mama zaidi ya Diva the Boss, yeye ameweza kuibadilisha tena na kuweza kutuwekea bio ambayo inaonyesha kuwa hafanyi tena kazi chini ya usimamizi wa Clouds FM, bali anafanya kazi chini ya usimamizi wa baadhi ya vitu ambavyo yeye ameamua kuviweka hewani. Ameandika hivi: I am Diva, a Tanzanian media personality, and I am a radio host based in entertainment and a content creator. I work at C and LOB, then from Tanzania coming to USA and coming in UK. Lakini I'm the owner, akataja ambacho anakimiliki, akataja akaunti yake ya Twitter na majina ambayo amekuwa akiyatumia kwenye platform. Sasa kitendo cha yeye kuweza kusema kwamba I'm working at CRDB and C and LOB ni ishara tosha kwamba tena sio mfanyakazi chini ya usimamizi wa Clouds, kwa sababu pia tumezoea kuona kwamba working at or signed at, alikuwa anaandika hivyo Clouds Media Group CMG, na akawa pia anaweka ile aina ya kipindi ambacho alikuwa na kihosti before ambacho kinafahamika kwa jina la Ala za Roho. Tumezoea sana kuona hivyo karibia kila mwana HAS_BILLION. Nadhani pia kama ulishabahatika kupata bio ambayo alikuwa ameiandika mwanzoni, alikuwa ameandika hivyo. Lakini pia ukipata airtime ya kupita kwenye wafanyakazi wengine, nao pia utakuta wameandika hivyo, kwa sababu ndo kigezo cha kwanza kabisa ambacho kinakuonesha kwamba wewe unafanya kazi kwenye media fulani. Kwa mfano, labda nikupitishe kwenye akaunti mama zaidi ya Millard Ayo, huyu ni mfanyakazi pia wa Clouds. Kwa upande wake ameandika hivi: I am Millard Ayo, I'm a public figure and Eastern African radio personality, then Clouds FM, na then akaandika mitandao yake ambayo anaifanyia kazi, akaandika TV yake ya Ayo TV na akaandika pia mitandao mingine ambapo amekuwa akifanyia kazi, lakini pia akapini na sehemu ambazo amekuwa akifanya nazo kazi. So ni vigezo ambavyo vinaonekana karibia kwenye kila peji ya kila mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi na kampuni fulani. Kwa upande wa Diva leo ametuandikia hii ambayo ni mbadiliko wa kile ambacho tulikuwa tumekizoea. So tunaweza tukajiaminisha kwamba kuanzia leo sasa hivi Diva the Boss sio tena mfanyakazi wa Clouds, japo ukimuuliza sasa hivi anaweza kuambia ni mfanyakazi, lakini kigezo cha kwanza kabisa ambacho tunakitumia Kwenye status hakipo tena, japo pia mtu unaweza ukaamua ukaishi vile ambavyo unataka wewe kulingana na maelezo yale ambayo unakuwa umeyatoa kwenye media kwako. Diva anakuambia I'm Tanzanian media personality, I'm a radio and a host based on entertainment alone and a content creator. I work with CRDB and LOB, lakini pia ninamiliki vitu kadhaa ambavyo akawa amevitaja. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha na kusogezea kila update yako. Kazi ni kuhakikisha unakaa karibu na HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipata update hizo. M out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update zingine kwa undani zaidi. Like that way.
Everyone, so I'm here to let you guys know that nimekaa nyumbani for like a month and something, like mwezi na kitu. I learned a lot. Nimejifunza vitu vingi sana. Like, just so happy. So much love, you know what I'm saying? Yeah, baby. YouTube, how to make mandazi, how to pick wali, how to just... Ooh, I'm not that good, but I did try. I'm like just a little bit good. And not only that.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.